Yo, Gwanta Gwai, Zindwa Manda Magaveri, Nigga Verd, everybody. It's Mr. Pimbi right here. And you keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.
For this time leo tuko na DAMIANSOUL, msanii ambaye anakuwa na vitu vingi sana ambavyo naweza kuvizungumzia hapa siku hii ya leo. DAMIANSOUL, inakuwaje bro?
Poa sana bro, mambo vipi?
Poa poa, long time mzee.
Yes sir, vitu. Mimi nimetoa EP ya nyimbo 6 na Barnaba, pia gospel inaitwa Asante, na video kama 3 au 2. Nimetoa Dua la Kuku remix na Makio from Norway, dada kutoka Norway, tumechanganya maladha pale ya langi like guitar na vocals proper. Nimetoa nyimbo inaitwa Fire Fire. Hizo nyimbo ngapi bro?
Okay.
Mwaka una miezi mingapi? Nimetoa nyimbo ngapi? So watu waende kwenye channel yangu ya YouTube kupata kuona kazi nyingi sana ambazo nimefanya mwaka jana, na mwaka huu kuna kazi nyingi zitatokea. DAMIANSOUL, YouTube, Spotify, Tidal, Deezer, Boomplay, Mkito, local and international platform. So nimefanya kazi nyingi, ila waandishi wa habari natakiwa muambie zaidi watu. Yeah.
Ya, na kuna kile kitu ambacho huwa mara nyingi unaonekana ukiperform sasa hivi kwenye majukwaa ya unaenda Zanzibar una perform majukwaa yale ya Sauti za Busara. Unaweza ukatuweka sawa hapa. Umekuwa sasa hivi umewekeza nguvu kubwa sana kwenye music wa live performance, muziki wa bendi ama ni aje?
Nimewekeza hivyo tangu mwanzo. Biashara yangu ya mziki, na tangu nilipoanza nilianza hivyo. Tangu Hakuna Matata, Ni Penzi, Dua la Kuku, Kaumba featuring Vanessa Mdee, Jinako, I mean, Tudumishe featuring Jinako, Ni Penzi featuring Joh Makini, na so many songs nimekuwa nikiinvest kwenye live production, live performance. So sasa hivi ni wakati ambao mimi natakiwa kula matunda yangu, sio? Yeah.
Ya, unahisi kitu ambacho unakifanya na umekiwekeza katika live performance ni mziki ambao umeleta matunda makubwa sana kwa upande wako ama ni aje? Unaweza ukatuweka sawa?
Live music is the future. It's the future. Ndo upo sasa, current and the future. So I'm on the right track. So niko katika wakati sahihi na watu wanapenda hivi vitu. We are doing things for the people. Tunafanya mambo kwa ajili ya watu. We are doing music for the people. Live music is for the people. Watu wanataka kusikia, kuenjoy, kupata test ya mziki, sio? You know? Na mimi na hiyo test, kwa nini siwape? Wengine waongo kwa sababu hawawezi kufanya. Wanatafuta hela. Mimi sitafuti tu hela, natafuta pia kuwapa watu kile wanachostahili kupewa. Mziki mzuri na live, mziki wenye test.
Na tunasikia kuna wasanii ambao wanasema kuwa kuna mziki wa biashara. Wewe unahisi kabisa mziki ambao unakuwa unaufanya ni mziki wa biashara ama ni mziki ambao unaufanya mwenyewe kuenjoy kwa sababu unapenda mziki wa live performance?
Biashara ni nini? Wanachohitaji watu ni biashara. Mziki wangu watu hawahitaji. Nikuulize wewe, watu wewe si unakaa mtaani?
Wanahitaji.
Tena sio kidogo sana.
Sana sana.
Wanasikitika kwamba kwa nini hawapewi sana. Kwa mziki wangu ni biashara ya juu sana. Mziki wangu ni wa kitajiri.
Sasa nani DAMIANSOUL, unaweza ukatuweka sawa? Umesema hapa kwa nini watu hawapewi sana. Unaweza ukatuweka sawa sababu unatoa nyimbo nzuri. Mmoja kati ya mwanamuziki ambaye una sauti nzuri kabisa, sauti bora kabisa, DAMIANSOUL. Wewe ni watu wengi wanajua, wanalitambua hilo. Sasa umeongea swala kwa nini watu wanakuwa hawapati sana ile kitu ambacho unakitoa wewe. Unaweza kuweka sawa hapa kuna kitu gani katikati hapa?
Nadhani hilo swali ungeuliza wamiliki wa redio, wa TV, kwamba kwa nini muziki kama wa DAMIANSOUL haupewi sana na watu wanaupenda sana. Kwa sababu mimi nimetoka mtaani, watu wanaopenda, wanaohitaji, nadhani watakuwa na jibu sahihi. Ila mimi kazi yangu ni kutengeneza muziki na kuwapa watu.
Na kupeleka kwenye media na kupromote ili watu waupate. Kwa sehemu yao media kadhaa wanacheza, wanausukuma huo muziki wa watu, so vingine sijui, ila mimi nacheza nafasi yangu, sio?
Tutegemee nini kukiona kwa Damian Soul?
Amazing sound, sweet sound, great sound. Miziki mitamu mizuri na vitu tofauti katika muziki.
Tukuone ukitusua kwenye anga za kimataifa zaidi tofauti na sasa hivi.
Sana sana sana.
Una makolabo ambazo tayari umeshafanya?
Sana. Mimi nimepiga collab miaka 4, 3, 2. Nyimbo zingine ziko ndani, ni nyimbo zinazoishi miaka mingi.
Ya, tofauti na mziki ambao unaofanya Damian Soul, kuna mziki ambao umekuja sasa hivi umewastua wengi sana. Mziki wa Singeli, tumeona Swizz Beatz kutoka Marekani akiposti mziki wa Singeli ambao amefanya Lava Lava. Lakini hata Harmonize amefanya mziki ambao umeenda kihivyo ndani ya one week una viewers milioni 1. Tumuone Damian Soul naye ipo siku atachange kuingia kwenye mziki ambao unaonekana ndio asili kabisa ya Kitanzania, mziki wa Singeli.
Mimi nafanya muziki asili mpaka sasa. Watu wakatembelea nyimbo yangu ya Kaumba featuring Vanessa Mdee, kama hujawahi kusikia. Dua la Kuku featuring Banana Zorro.
Ni mziki kabisa radha ya Kitanzania.
Kaumba ni muziki wa asili wa Tanzania. Yeah.
Tutegemee siku moja ukiona ukichange kuwafuata ambao kama walivyoenda kina Harmonize na Lava Lava.
Siofati mtu yoyote.
Damian Soul unaonekana kweli mtoto wa Sinza kama unavyoongea, lakini mbona unaonekana unyamwezi mwingi sana, ni unyama ule.
Wanyamwezi Sinza kuna Wanyamwezi wengi, tulipata nafasi ya upendeleo wengine. Kuzaliwa Sinza sio kama hakuna Wanyamwezi. Sinza sasa hivi sio Sinza ambayo nilizaliwa. So katika kipindi hicho mimi nilipata nafasi ya kujifunza vitu vingi, lakini kusafiri, kwa sababu wazazi wetu walitengenezea mazingira ya sisi kusafiri. Yeah.
Kwa hiyo wewe unawakishua kidogo.
Wakishua unamaanisha nini? Nikurudishe kwako.
Yaani kidogo unatokea familia ambayo kidogo kwa haina ile, yani ni ya uwezo kidogo.
Uwezo ni nini kwako?
Yaani kidogo chambi chambi zilikuwepo.
Chambi ni nini kwako? Hebu ambia Watanzania.
Vitu fulani hivi.
Vitu gani? Kula mikate.
Unanielewa mzee?
Unajua nikiwa Uswahilini Temeke, wao wanaona usua ni kuweka jam. Sasa sijui usua kwako ni nini? Wengine kuendesha, kuwa na TV kubwa, kuwa na gari, ndio usua huo kwako?
Mimi nadhani mnamuelewa hapa Damian anamaanisha nini. Anamaanisha nini mshua?
Hamna. Mimi babangu na mamangu walikuwa wafanyakazi wa serikali tu. Civil servants, yani wafanyakazi wanatumikia jamii. So mimi nimetoka kwenye familia ya kati, sio?
Tofauti, lakini unaonekana mara nyingi mziki wako huwa unaimbiaga watu fulani hivi, wadhi fulani ya juu, kwenye unaendaga kwenye ma concert makubwa ya watu fulani ambao maisha yao kidogo yako juu. Hii Damian unaweza ukatuweka sawa hapa. Hii inatokana ni kwa nini? Au kuna show ambazo zinaandaliwa Mbagala mara nyingi hauonekani Uswahilini tunapozungumzia, lakini unaonekana zile za kifaza faza ndio unapiga wewe.
Mimi nitoe wito kwa ndugu zangu Waswahili wenzangu, mimi mtu wa Kiswahili, sio? Kuwa juu sio hicho. Kuwa juu ni akili. Kuna mtu alitengeneza hii, akaweka msingi, akapandisha. So tubadilishe mtazamo. Mimi niko juu katika mtazamo wangu wa akili. Kwa hiyo naamuru mazingira yangu kunifuata nilipo juu. Mimi ni mtu niliye juu sana na nafanya vitu vyangu katika ujuu sana. Asante, asante. Tazama juu tangu nilipotaka kuwa juu.
Mziki wako kama hivyo unavyosema ni mziki wa juu na watu wanapenda kutokana na mziki wako ni hadhi ya juu. Hiki kitu unaweza kusema ndio kitu ambacho kinakufanya kinakukwamisha mpaka watu wa Mbagala na nini wanakuwa mara nyingi sana nyimbo ambazo anaifanya Damian Soul wanakuwa mara nyingi wanakuwa kama hawazipi nafasi sana kutokana na kitu ambacho unaimba.
Mbagala wanamjua Chris Brown. Watu wa Mbagala miayusho tu sometime. Ila wakitaka kumjua Damian Soul, mimi na machizi na mashabiki mpaka Mbagala. Ila hizi media zetu hizi ziache miayusho, zipige miziki. Mbagala wanataji kusikia muziki wa Damian Soul. Mimi na mashabiki Mbagala. Sio kwamba eti mimi mwenyewe mtoto wa Kiswahili, lakini mimi nafanya muziki tofauti. Haimaanishi Uswahilini hamna vitu vya tofauti. Uswahilini ndio kuna kila chimbuko la kila kitu cha thamani. Dhahabu yenyewe inatoka Uswahilini.
Usisahau dhahabu haitoki Masaki wala diamond haitoki Masaki, inatoka Mwadui. Mwadui huko vijijini ndio Uswahilini, sio? So mimi nimetokea huko na nawakilisha thamani ya Uswazi au vipi? Yo, blessings bro.
Bwana, haina noma. Bwana, ilikuwa ni interview fupi na mwanamuziki mkali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, Damian Soul, mwanamuziki ambaye ana sauti nzuri sana ambayo hata akikuimbia kwa wale dada zetu nini, unaelewa kitu ambacho anakifanya mshikaji wale. Mimi ni Ngovi the Don Steven Ngovi, hii ni Top Level TZ.
Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.